Tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka ni siku ya wanawake duniani. Duniani kote tunasherehekea siku hii kwa ajili ya kufahamu jitihada zipi ambazo wanawake wamepiga katika maendeleo ya vitu mbalimbali. Lakini sherehe hizi kwa upande wa nchi ya Tanzania zinaadhimishwa hapa Mlimani City katika ukumbi huu ambapo wanawake wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii. Lakini sio kusherehekea peke yake, bali kuweza kufahamu ni namna gani wanaweza wakatoa taarifa kwa wanawake wengine, ni vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya kwa ajili ya ku make sure wanaleta maendeleo katika jamii na wanakuwa vioo kwa ajili ya watu wengine. Mimi naitwa Maria Miraji na hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wameshiriki katika sherehe hizi za wanawake hapa Mlimani City. Wanawake wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuzungumza vitu mbalimbali, lakini hapa niko na dada ambapo atatuambia yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kushiriki, anajisikiaje, anazungumziaje siku hii akiwa kama mwanamke. Habari yako?
Salama.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushiriki katika siku hii ya mwanamke hapa duniani, unaizungumziaje na ni vitu gani ambavyo mmezungumza hasa katika siku hii ya wanawake?
Kwanza naitwa Njile, natokea chuo cha kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE. Siku hii ya wanawake ni siku ambayo wanawake wote tunatakiwa kwanza, nimependa kwa siku ya leo kwamba wanawake usawa katika uongozi. Kwa hiyo ni kwamba wanawake tunatakiwa tujitume, tunatakiwa tusiwe nyuma, tunatakiwa tusimame ili tuweze kuongoza vizuri gurudumu letu. Tusitegemee sana wanaume na si wenyewe tunaweza. Na kweli ukiangalia wanawake tunaweza. Siku ya leo ni siku ambayo kila mwanamke anatakiwa ajitafakari yeye mwenyewe. Yuko wapi, anatoka wapi na anaelekea wapi.
Lakini kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, wanawake wengi wanaogopa kuingia katika hasa kwenye swala zima la uongozi. Unakuta viongozi wanahitajika, lakini wanawake hawana ule uwezo wa kuthubutu kwa ajili ya kuwa viongozi bora. Unadhani changamoto iko wapi inayofanya wanawake wengi washindwe kushiriki hasa katika nyanja ya uongozi?
Nadhani hapo changamoto kubwa kama alivyosema mheshimiwa leo ni kutokujiamini. Tunatakiwa tujiamini, tujitume na tunaweza. Hamna kinachoshindikana. Yes.
Una nini cha kuambia mwanamke ambaye ameweza kukaa nyumbani leo? Ni kitu gani ambacho amekikosa ambapo hajaweza kufika katika kongamano hili?
Napenda kumwambia mwanamke ambaye yuko nyumbani kwamba hajiamini, yani asikae hapo hapo kusema kwamba mimi ni mimi ni mimi. Jiamini, nyanyuka, pambana, wanawake tunaweza, hamna kinachoshindikana.
Nimekutana na Superwoman 2021 Agnes, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje siku ya leo kutunukiwa tuzo kwenye swala zima la afya?
Najisikia vizuri sana na nimefurahi kwamba mchango wangu katika taifa la Tanzania umetambulika kama mkunga lakini pia kama mwanamke.
Okay. Leo ni siku ya mwanamke duniani. Wanawake wengi sana tumeweza kujitokeza. Kuna vitu vingi sana. Unaweza ukatuambia kiufupi zaidi hasa kwenye swala la afya, ni kitu gani ambacho kilipelekea hasa wewe kuweza kupata tuzo hii?
Ni umahiri wangu na kujitoa kwangu kuwahudumia wajawazito pamoja na watoto wachanga ndio kumefanya niweze kupata tuzo hii.
Kwenye upande wa kuhudumia wajawazito na watoto wachanga, umegundua changamoto zipi hasa ambazo wanawake wanakutana nazo pindi wanapokuwa wajawazito?
Changamoto ni wrong perception kwenye jamii kuhusiana na ujauzito na huduma zinazotolewa na wakunga.
Wewe kama mkunga, ni kitu gani unahisi kinaweza au kinatakiwa kibadilike ili kuhakikisha wajawazito lakini pia kwenye swala zima la wakunga kufanya kazi vizuri na wasiweze kukutana na vikwazo vyovyote vile?
Ni ushirikiano kati ya jamii pamoja na sisi watoa huduma.
Okay.
Yeah.
Kauli mbiu mwaka huu inasema usawa kwa wote. Kwa upande wako kama mwanamke, ukisikia usawa kwa wote, ni kitu gani ambacho kinakuja hasa kichwani kwako?
Usawa kwa wote ina maana kwamba wanawake tujitume na sisi tuweze kufika ile 50 kwa 50, na pia wanaume waweze kutuachia sisi opportunity mbalimbali ili tuweze kufika usawa kwa wote.
Okay. Kwenye upande wa afya wanawake wengi wamekuwa wanashindwa kuthubutu hasa kwenye kuwa wakunga. Unadhani ni kwa nini? Wewe kitu gani hapa hasa kilipelekea ukaamua kuingia kwenye swala la afya na kwenye swala la ukunga kwa ajili ya kuwa katika engo hiyo ya swala zima la afya?
Jambo ni lile lile tunaposema usawa kwa wote. Mkunga unatakiwa usome masomo ya science ukiwa sekondari, lakini unakuta katika jamii wanaanza kumtisha mtoto wa kike kwamba masomo ya science magumu magumu. Kwa hiyo ndipo hapo tunapokwama.
Una nini cha kuambia wanawake wengine wanaokutazama kwa sababu leo ni siku ya mwanamke duniani?
Ninawapongeza.
Bado tunazidi kuzungumza na wanawake ambao wamejitokeza kusherehekea katika siku ya wanawake duniani, na hapa niko na mama lakini ana matatizo ya kusikia, kwa hiyo tunaweza kuzungumza naye, lakini pia ameshika tuzo mkononi mwake. Habari yako?
Nzuri, habari yako dada?
Salama. We ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kujitokeza katika sherehe hii za siku ya wanawake duniani. Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kupata nafasi ya kushiriki siku hii?
Najisikia vizuri kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke, kwa nimejisikia fahari kuja kushiriki katika tukio hili muhimu la wanawake.
Lakini mkononi mwako tunaona umeshikilia tuzo ambayo imeandikwa mwanamke na uongozi kutoka Wasafi Media. Kwa upande wako unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na tuzo hiyo?
Tuzo hii inahusu uongozi, imetolewa kwa ajili ya Mheshimiwa Naibu Waziri Ummy Hamisi Nderiananga ambaye ameniomba nimwakilishe, lakini pia na tunashukuru Wasafi kwa ajili ya kujali kuona kwamba wanawake wenye ulemavu pia wapo katika nafasi ya uongozi na wakaweza kumpa tuzo hii.
Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana hasa kwa wanawake ambao wana ulemavu kutoweza kushiriki katika nafasi mbalimbali, kuwania viongozi, lakini pia kufanya maendeleo makubwa, akiamini kwamba ukiwa mlemavu huwezi ukafanya kazi yoyote. Kwa upande wako ukiwa kama mlemavu, unaweza ukazungumziaje wanawake ambao wanahisi ulemavu ni chanzo cha wao kuto kujishughulisha?
Mwanamke mwenye ulemavu ana changamoto mara mbili zaidi ya mwanamke wa kawaida, lakini pia tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini pia tunaweza kufanya mambo mengi makubwa zaidi ya mtu asiyekuwa na ulemavu. Kwa natoa wito kwa watu waweze kutushirikisha, taasisi au maofisi mbalimbali na mashirika waweze kuwashirikisha wanawake wenye ulemavu, kwa sababu tuna vitu vikubwa vingi vya kuweza kuonyesha kama hivi mwenzetu alivyopata hii tuzo.
Una nini cha kuambia wanawake ambao wanakutazama siku hii ya wanawake duniani, lakini wako majumbani, lakini wewe hukujali ulemavu wako, umeweza kushiriki katika sherehe hizi? Una nini cha kuambia wanawake ambao wamekaa nyumbani na wanawake ambao walikuwa wanawatazama?
Kitu cha kuambia wanawake walioko majumbani na wanawake walioko hapa kwamba wajitokeze kwenye kupambania haki zao na kuweza kujenga au kuchangia pato la kitaifa katika uchumi wa kati, kwamba wanawake tunaweza kufanya mambo makubwa mbalimbali. Zipo fursa nyingi ndani ya nchi hii, sio lazima kuajiliwa, lakini wewe mwenyewe unaweza ukafanya ukapata fursa nyingi nyingi tu ambazo unaweza ukafanya, ikiwemo ujasiriamali na biashara kwa ujumla. Kwa mfano kwangu mimi mwenyewe nimeweza kuwajumuisha wanawake wenye ulemavu wasiachwe nyuma, waweze kushiriki katika kwenda sambamba na wanawake wenzetu ambao hawana ulemavu.
Hivi ndio ilivyokuwa katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ni Happy Women's Day 2021. Ni siku ya 110 ya wanawake duniani toka kuanzishwa kwa siku hii. Mimi naitwa Official Mariam, usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel at Celeb Africa TV, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.